Hello, habari ya leo. Leo nataka nielezee kitu kingine. Jana tulieleza na tulijifunza kuhusiana na sababu hasa zinazopelekea mtu kupata maambukizi ya PID. Sasa leo nataka tuende tukajifunze kuhusiana na madhara ya PID. Kumbuka PID tulisema ni kifupi cha maneno Pelvic Inflammatory Disease, ambapo tukataja dalili nyingi sana, tukaelezea uchafu. Kama hujaziona basi unaweza ukaangalia huko chini. Lakini kabla hatujaendelea, naomba afanye jambo moja. Unaweza ukatufollow kwenye akaunti yetu hii ili uwe unapata masomo yetu kila wakati. Lakini unaweza ukalike, ukashare, vile vile unaweza ukauliza swali kwenye comment kwa kila ambacho hujakielewa. Sasa tuendelee. Madhara ya PID ni yapi? Madhara ya kwanza ni kupata changamoto ya kushindwa kushika ujauzito, aidha changamoto ya ugumba. Hii changamoto inakujaje? Inakuja pale ambapo ule uchafu unaziba mirija ya uzazi. Mwisho wa siku mtu hawezi tena kufanya nini? Kushika ujauzito. Sijui hapo tumeelewana? Ehe. Pili, ni chanzo kikubwa cha mimba kutungwa nje ya mfuko wa kizazi. Mimba inatungwaje nje ya mfuko wa kizazi? Ni pale ambapo hii mimba inakuwa badala ya kwenda kutungwa kwenye mfuko inaenda kutungwa kwenye nini? Kwenye mirija. Na hii ni kwa sababu mirija ya uzazi inakuwa imejaa uchafu ambao huu uchafu huenda kuna nafasi ndogo ambayo mbegu ya kiume inaweza ikapita, lakini yai haliwezi ikapita. Kumbuka mirija ni sehemu pekee ambayo mbegu ya kiume sasa na yai huenda kukutana. Sasa hapa katikati kukiwa na nani? Kukiwa na ukuta ambao ni wa uchafu, vitashindwa kukutana. Kwa hiyo nini kitatokea? Mwisho wa siku nafasi ndogo ikapita, ndio hivyo naenda kurutubisha yai, lakini yai haliwezi kapita pale, kupelekea changamoto za mimba nje ya kizazi. Lakini changamoto ya hormone imbalance. Hormone imbalance tulisema ni moja ya sababu, lakini vile vile PID ikiwa ya muda mrefu inaweza ikapelekea changamoto za hormone imbalance. Nne, mimba kuharibika. Kama hujatibu changamoto za PID, ule uchafu unaoshuka ule unapelekea mimba inaharibika kiurahisi sana, na ndiyo maana ukiona uchafu ule unashuka, hata kama umepata ujauzito kwa njia ya upandikizaji, yani in vitro fertilization, bado unakuwa kwenye hatari ya ile mimba kuharibika. Sita, inaweza inapelekea changamoto za ovarian cyst, uvimbe maji au uvimbe kwenye mayai. Saba, inapelekea changamoto za PCOS. PCOS muda mwingine inaweza kuambatana na uvimbe wa mayai, lakini muda mwingine inaweza usiwe na uvimbe wa mayai, ila mayai hayakomai, hayafikii ovulation. Kwa hiyo unavyoona dalili kama hizi, jitahidi uchukue hatua za mapema kabla ya madhara. Lakini pia PID ikikaa muda mrefu inaweza ikapelekea kansa ya shingo ya kizazi. Hivyo basi, ukiona dalili kama hizo, hakikisha unaenda kupata matibabu ya uhakika ili umalize changamoto yako. See you next time. Endelea kuwa nasi.